Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kunafanyika tukio kubwa la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, ambapo WAWATA kutoka majimbo yote Tanzania wapo katika viwanja hivi wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya utume huu wa WAWATA kwa miaka 50. Utume huu wa WAWATA kama ambavyo tumesoma katika historia ulianzishwa mwaka 1972, na hapa pembeni yangu nipo na mama ambaye ameshiriki katika tukio hili la leo la jubilei ya miaka 50 ya WAWATA, na kwa namna ya pekee kabisa naye akiwa anaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya kuzaliwa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu ni nani ambaye unaongea.
Mimi ninayeongea naitwa Epifania Tadeus Shirima, natokea parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate, Wazo Hili.
Ndiyo. Mama kutoka Wazo Hili, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kwanza hongera kwanza kwa jubilei ya miaka 50 ya kuzaliwa, lakini pili kwa jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Hongera sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo mwaka 1972 ndio ulikuwa unazaliwa.
Ndiyo mtangazaji.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda unajisikiaje kuwa miongoni mwa mashangwela ambao siku hii ya leo wao wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu kwa namna ya pekee kabisa katika hitimisho la jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa kunijalia umri wa kufikisha miaka 50 na kushiriki pamoja na wenzangu katika ibada ya miaka 50. Maana ni wengi tulikuwa nao lakini hawakuweza kufikia miaka 50. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao tuko hapa kwa kufikia miaka ya 50 tunamshukuru Mungu sana sana sana, na tunamuomba Mungu azidi kutujalia na kutupa afya roho na mwili tukaweze kufikisha hata miaka 100.
Kwa kweli tunaamini kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mama anamuomba kwa neema ya Mungu angalau tunapofika miaka mingine 50 ya jubilei ya WAWATA, basi uwepo na wewe usimulie kwamba jubilei ya miaka 50 nilikuwepo na hii 100 nipo pia, si ndio?
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Tunaamini kwa Mungu hakuna jambo lolote ambalo lisilowezekana.
Amina, amina.
Naam, katika tukio hili siku hii ya leo tumeshuhudia wamama wote Tanzania Bara, WAWATA wote wakikusanyika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya tukio hili kubwa sana la jubilei ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Labda kwako tukio hili lina maana gani?
Tukio hili mimi linanifundisha kwamba nizidi kuwa na imani na nizidi kuhamasisha wenzangu kuwa na imani ili nikaweze kuwa mama bora katika familia na katika jamii inayonizunguka.
Lengo ni kuwa mama bora katika familia na jamii ambayo inakuzunguka.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Naam, Baba Askofu katika homilia yake amezungumzia kuhusu mama, wakina mama wote ni walezi wa vijana pamoja na watoto. Labda katika familia yako na katika jamii yako ambayo unaishi, unaona utekelezaji wa hili linatekelezeka kwa kiasi gani, kwamba wamama wanakuwa ni kweli chachu ya malezi katika familia na jamii, au wanawaacha vijana na watoto wanajilea wenyewe kama ambavyo Baba Askofu amesema?
Asante ndugu mtangazaji. Tunajitahidi kadri tunavyoweza na vijana tunajitahidi kuwalea kadri ya uwezo wetu, lakini tunahamasisha sana wajikite katika imani, kwa sababu wakiwa na imani na wakiwa upande wa kumtukuza Mungu ndio wanakuwa viongozi bora wa baadaye, wa baba wa baadaye na jamii pia.
Mnavyojitahidi kuwalea watoto na vijana katika maadili hayo mema, pengine mapokeo yao yapoje? Watoto wanapokea yale malezi yenu au vijana wanapokea yale malezi yenu, au mnawalea lakini wao wanafuata nyenendo zao ambazo wao wanazifahamu?
Asante ndugu mtangazaji. Tunajitahidi kuwalea kadri ya uwezo wetu, lakini sasa pale wanapokengeuka tunachokifanya ni kusali zaidi, kumuomba Mungu azidi kuwabadilisha, maana tunaamini Mungu ndiye anayefanya kila kitu. Peke yetu hatuwezi, tunamtegemea Mungu zaidi katika kusali, kuombea familia zetu.
Naam, kwa namna ambavyo unaona WAWATA kwa miaka 50 ijayo itakuwaje? Itakuwa na hali zaidi ya hii iliyopo sasa, au unahisi kadiri muda unavyozidi kwenda utume unazidi kuporomoka? Unaionaje WAWATA kwa miaka 50 ijayo?
Asante ndugu mtangazaji. Yaani kama Mungu atatuacha kama tunavyoomba, miaka 100 ijayo huu uwanja hautatosha. Hautatosha,
Kwa hiyo una imani kwamba kwa miaka 50 ijayo basi mambo yatakuwa yametaradadi.
Mazuri zaidi.
Pengine tutafuta sehemu kubwa ambayo ni tofauti na hii hapa ambayo leo tumenanaliwa.
Zaidi ya hapa, zaidi ya
Basi kwa kweli ni kumshukuru Mungu kwa neema hizi ambazo anatujalia, pengine na kumuomba hilo ambalo tunalifikiria kwa matazamio yetu liweze kutimia.
asante.
Naam, mama ambaye yuko nyumbani hajahudhuria katika tukio hili la siku hii ya leo, pengine kwa sababu ambazo si za msingi, ni kukwepa tu ule kukwepa ule kutimiza wajibu. Unamwambiaje mama ambaye yuko nyumbani sasa hivi na hajahudhuria katika tukio hili la leo, na pengine huwa ashirika katika matukio mbalimbali ya kikanisa hususan WAWATA?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nasema kwamba wajitahidi wazidi kuhudhuria kwenye matukio kama haya, lakini sisi tu ni chachu ya kuhamasisha kwenye matukio kama haya ili waweze kupata faida ambazo tumezipata mfano leo. Kwa hiyo nawashauri sana na tunazidi kuwaombea na kuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Huenda ni uzembe tu, lakini tunapokuwepo sisi hapa tunazidi kuwaombea wenzetu wazidi kuamka. Ndio lengo letu.
Naam, unafikiri pengine ni nini shida ambayo inasababisha wamama wengine wanarudi nyuma katika kutekeleza majukumu yao ya utume wa WAWATA na majukumu mengine ya kanisa? Unafikiri nini changamoto ambayo inawasibu hadi wanabaki nyuma baada ya kuwa mstari wa mbele katika kuieneza imani Katoliki na utume katika jamii na taifa kwa ujumla?
Kwanza, changamoto ya kwanza naweza nikasema kuna wengine wako na waume ambao wana imani tofauti, wengine wanawakataza kwa sababu yeye ni Mkatoliki, mume wake sio Mkatoliki. Lingine unakuta ni masuala ya kiuchumi, mfano si tuko huko, wengine wameenda kwenye biashara zao ndogo ndogo, anaona akija huko anapoteza muda. Kwa hiyo ni vitu kama hivi vinachangia kina mama wenzetu wanashindwa kufika hapa.
Okay, basi mama, mimi nikushukuru kwa muda wako na nikupe hongera, hongera, hongera tena kwa zawadi hiyo ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia mpaka kufika siku hii ya leo ambapo unatimiza miaka 50 ya kuzaliwa, lakini kwa namna ya pekee kabisa miaka 50 ya jubilei ya WAWATA ni neema kubwa kweli kweli ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Basi mimi nikutakie baraka na neema kwa miaka 50 ijayo, kwa kuwa tunaamini hakuna linalowezekana kwa Mungu, basi akufikishe tena katika hiyo miaka 50 ijayo ili uendelee kumtukuza Mungu zaidi.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru sana, nikutakia kila laheri na wewe pia katika kazi zako.
Asante. Basi wasalimie familia na wanaparokia ama waparokia ambako wanatokea.
Asante ndugu mtangazaji. Na wewe.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, nilikuwa nafanya mahojiano na mama ambaye ni WAWATA, na kwa namna ya pekee kabisa mama ambaye anafanya jubilei ya miaka 50 ya kuzaliwa pamoja na jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania. Ni neema ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Basi tuzidi kuwaombea wakina mama hawa ambao ndio walezi wetu na ndio watunzaji wa uhai kama ambavyo amesema Baba Askofu, ili waendelee kutunza uhai na ulimwenguni na duniani pawe sehemu na mahali bora pa kuishi. Endelea kusalia pamoja nami, mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kukaa pamoja nawe.